Inakuwaje ndugu zanguni wa YouTube, nashukuru sana kwa mara nyingine kwa msaada wenu, na nazidi kuona mna subscribe na mnazidi kucomment, na nashukuru sana kwa kunifanya nizidi kuwa na moyo na wa kuzidi kuleta masomo tofauti mbalimbali. Na siku ya leo nimependa nilete mwendelezo wa somo ambao nilitoa kwa inaitwa jinsi ya kujifunza kupiga gitaa ndani ya mwezi mmoja. Kwanza ningependa kwanza niombe msamaha kwa kuchukua muda mrefu sana bila kufanya video nyingine. Sema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kaniwezesha na nimeweza kukaa chini nikasema basi ngoja nifanye mwendelezo mwingine bila kuchukua ni muda wenu. Kitu ambacho ningependa nizungumzie kwamba mazoezi ambayo unaweza kuyafanya ili uweze kupiga gitaa ndani ya mwezi mmoja. Kwanza ile video ya kwanza kama ushaipitia, kwanza napenda kwanza nikushukuru sana. Na kitu cha pili ambacho natakiwa kufanya katika zile zile kodi ambazo nilizifundisha ambayo ni E minor, C, G pamoja na D. Na hakika sasa hivi ushakuwa mwepesi wa kuweza kutoka kwenye kodi moja kwenda kwenye nyingine bila kusita, ambacho ni kitu muhimu sana kwamba uweze kutoka kwenye kodi moja kwenda nyingine bila kuanza kufanya vidole hivi. Kwa hiyo ni swala ambalo kulifanyia mazoezi ndani ya wiki au wiki mbili katika kodi hizi hapa. Kwa sasa hivi kishakuwa mwepesi, step ya pili ambayo nataka kuifanya ni kuzipiga kodi hizi hizi katika sehemu tofauti tofauti mbalimbali katika gitaa, sio hapa hapa tu. Kwa sababu unapojifunza katika kodi hizi hapa, kufanya kodi zingine itakuwa rahisi, na kutoka kwenye kodi nyingine kwenda kwenye kodi nyingine, hata kama sio kodi hizi hapa, itakuwa rahisi. Kodi hizi hapa ni tu za mfano wa kuweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo bila kuchukua muda, kitu cha kwanza ningependa nikufundishe ni jinsi ya kupiga bar chord. Bar chord, kumbuka kwamba A minor tulisema kwamba tunaweza tukaipiga hivi, tukaishika hivi kidole cha pili na cha tatu. Kwa sasa hivi tunabadilisha, tunakuwa tunashika na hivi vidole vipili, hivi vidole vya mwisho hivi. Kidole cha tatu na cha nne. Kidole cha tatu kinashika nyuzi kwenye nyuzi ya tano fret ya pili. Kidole cha nne kinashika nyuzi ya nne fret ya pili. Kuona kiona kidole cheusi ndio kimeshika nyuzi, kuona kuna kidole hiki hapa ndio inakuwa kama vile kimeshika, kimekushikilia nyuzi hapo, na unashika hivi. Kisha leo. Kwa hiyo sasa zoezi ambalo unalifanya na unapandisha juu. Kwa kidole ndio kinakuwa kimekushikia sasa kila kitu. Kwa inakuwa unapandisha tena. Unapandisha tena. Unapandisha tena. Pandisha. Pandisha, unapandisha. Kwa unakuwa unapandisha, unafanya mazoezi. Kwa hiyo kishaelewa sasa unakuwa unaruka kutoka kama hapa unarukia hapa. Unarudi hapa, unakuja huku. Yaani unafanya tu mazoezi ya kuweza kuruka na kushika vizuri na kodi ukaisikia kama umeishika, ili vidole vipate nguvu. Au tengeneze muziki, hapa ni zoezi tu. Vile vile unaweza kufanya major kama ulivyoshika hapa. Kumbuka ukitaka kufanya E major, kidole unakuwa unakishika kidole cha pili kinashika chini kwenye nyuzi ya tatu fret ya kwanza, inakuwa E major. Vile vile unakuwa kama umeshikilia, afu unapanda juu F major, F sharp major, G, G sharp major, A, A sharp, B, C, C sharp, D, D sharp, E again. Vile vile unakuwa unaruka ruka. Na hapo kisha kupiga mazoezi ukiona vile vimezoea kwenye bar chord hizo, unaweza kuruka ukasikia chord yani. Na kidole hapo kumbuka fanya mazoezi kuweza kushika nyuzi ziweze kulia kabla hujaweka vidole vingine. Kwa hiyo tunakuwa tunashuka kwenye A minor, A minor kumbuka tunakuwa tunaishika hivi. Vile vile unafanya zoezi lile lile kama tuko tunafanya yani. Kuona kuna badilisho na unashika vidole hivi hivi hivi. Kama ulivyoshika E major, shusha kila kitu chini sasa. String moja. Alafu sasa hivi unaanza kupiga kwenye nyuzi ya tano hii. Unakuwa unashika A minor kama hivi. Alafu kidole hiki hapa ndo unakuwa unakiweka chini vile vile. Kama kimekushikilia. Alafu kipanda juu, kumbuka hii ya sita hatuipigi. Tunakuwa tunashika, tunaanza kupiga kwenye ya tano. Kama vile vile A minor, unakuwa unapandisha tena unafanya mazoezi. Alafu tena unaanza kurukaruka, unaanza kama A minor, unaruka unakuja hapa. Vidole unavitoa yani.
Hapo ni A minor, alafu unakuja kwenye major. Major unakuwa unaishika hivi. Hiki kidole kilichoko hapo, kwa hiyo vidole vyote vitatu vinashika katika freti moja kama hivi, vidole vyote vitatu hivi katika freti moja. Kwa hiyo mimi nakuwa napenda kushika hivi. Kwa bar chord kama umeshika hivi hapa ndio imekushikia, afu kipandishi na kuja hapa inakuwa natumia kidole tu na kivi kinashika nyuzi tatu, alafu nakuja hivi hapa inashika hivi na ba. Kwa vile pia nakuwa nafanya mazoezi, alafu naruka ruka tena mazoezi hapo. Kishafanya zoezi hapo ukazoea vile ukazoea. Kwa hiyo sasa unakuwa sasa unaanza kutafuta, tuseme hii hapa E minor hapa, sehemu gani ambapo nyingine kuna E minor, E minor kwa hapa. Kama hujajua jinsi ya kuweza kuipata, kuna funzo tena nimeliweka jinsi ya kuzipata, kupiga bar chord, kutafuta. Nikienda kiurahisi, A minor nafanya kama hii, hesabu fret ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, alafu shuka chini kwenye nyuzi ya ngapi? Nyuzi ya tano. Kwa kushika ile minor kama tulivyoshika hapa na kubaa, hiyo ndio E minor. C, nakumbuka kuna hii hapa, hapa unaweza kaishika hapa tu, C major hapa hivi au hivi kama nilivyoonyesha, au unaweza kuhesabu 1 2 3 4 5 6 7 8, ni fret ya 8 unashika major. Kumbuka minor kidole kinakuwa juu, ukiweka chini na kwa major. Kama umetoka kwenye E tuliyosema unaifanya hivi, kwa unavuta hadi kwenye fret ya 8, hiyo hapa inakuwa C. G kama unavyojua G unaweza kuishika hapa bar chord, fret ya 3, 1 2 3, alafu nashika hii hapa ndio imebaa, alafu nashika kama E major. Au unaweza ukahesabu, unahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, alafu unashika chini fret ya 10 kwenye nani ya 5, alafu unashika kama ile hii hapa ni G. Na G unaweza kuishika hivi au kaishika hivi au kaishika hivi. A minor unaweza kuishika hivi au kaishika hivi. C unaweza kuishika hivi au kaishika hivi au kaishika kwenye bar chord hivi. Alafu tunakuja kwenye D ambayo ni ya mwisho. D vile vile kama C tunapandisha juu kwenye fret ya 5 hapo. Sababu 1 2 3 4 5. Au unaweza kuja kwenye fret ya 10. Hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hii hapa ni D na hii hapa ni D. Au kisha waweza kuzipiga katika sehemu tofauti tofauti, kwa ile progression uko unaipiga down. Unaweza kubadilisha jinsi unavyotaka. Kwa tunaenda kwenye bar chord sasa hivi. Naona so unaenda A minor C G na kwenda D, au unaweza kushika D hapa D kwa A minor C G D A minor C G D instead of unaona tukapiga. Kwa hiyo pia nakupa wepesi na njia tofauti tofauti ya kuweza kuzipiga katika open na bar chord, kwa sababu gitari inakuwa na open chords afu na bar chord. Kwa hiyo unajifunza kwa wakati mmoja jinsi ya kutumia bar chord na open chord katika ile progression. Uzuri wa bar chord ni kwamba chord unaweza ukazichezea unavyotaka. Kwa mfano kama unataka kujifunza jinsi ping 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 ping, kuna video nyingine tena nimeweka jinsi ya kufanyia mazoezi mkono wako Kulia, iangalie afu ujue unafanya. Kwa hiyo hii kwanza hilo ndio ningependa kufanya mazoezi ndani ya wiki moja, utakuwa tayari ushalizoea. Ukifanya zoezi la kwanza, video ya kwanza kwa ndani ya wiki moja, ya pili inakuwa ndani ya wiki ya pili unakuwa unafanya mazoezi. Alafu kwenye wiki ya tatu tena nakuletea zoezi lingine ambalo litakamilisha wiki 4, ambalo litakufanya tayari ushakuwa mwepesi wa kupiga gitaa na kuweza kufanya na kutengeneza nyimbo. Sema ndani ya wiki unakuwa unavunja, kama nilivyosema, ndani ya siku moja afadhali kuwa na dakika 30 au dakika 20, afu fanya mazoezi kila siku ndani ya siku 7, yani utaona mabadiliko makubwa sana, au haitakiwi uchukue muda mrefu. Kwa hiyo nashukuru ndugu zanguni, fanyia mazoezi swala hilo, na nashukuru sana kwa kuzidi kusubscribe na zidi kucomment. Kama huja subscribe basi subscribe. Kama kuna comment yoyote ambayo nayo yaache, alafu kuna kitu cha tunataka nikifanye, basi nitashukuru sana kuweza kujua ni swala gani ambalo nalitamani nilifanyie kazi, basi mimi nitalifanyia kazi. Na nashukuru kuzidi kwenu pamoja na nyinyi ni kitu muhimu sana. Asanteni, tutaonana tena siku nyingine.